A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa cheo na daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko kwenye darsa maalumu kabisa ambayo inakwenda kulenga kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu kisa hichi cha kifo cha Bwana Mtume tutakibebesha anwani ya kwamba ni kifo chenye mazingatio. Kifo cha Mtume ni kifo cha mazingatio. Hii ndio anwani ambayo tunakwenda kuibeba. Ni mengi katika mazingatio ya kifo cha Bwana Mtume, lakini tutachukua baadhi ya mazingatio machache sana ambayo yanapatikana katika kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza tutajifunza na tutapata mazingatio ya kwamba hakuna mwanadamu atakayebaki milele, na hilo tutalielezea. Ikiwa ameondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni dalili kwamba hakuna atakayebaki milele. Hili ni la kwanza tutalizungumza katika kifo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo la pili ni yale mambo ambayo yametokea pale ambapo Bwana Mtume yuko karibu na kuiaga dunia. Hii tutakwenda kujifunza ili kupata mazingatio, nini kilitendeka, nini kilikuwepo. Lakini jambo la tatu tutazungumzia kidogo katika usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuonyesha umuhimu gani kwamba mwanadamu anapoondoka ni lazima awache usia. Tukianza na nukta ya kwanza, mazingatio unayopata katika kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba kila mwanadamu katika uso wa ardhi ataondoka, kwa kuwa mbora wa viumbe ameondoka. Na lao ingekuwa dunia ina thamani kwa kiwango hicho au hujaweza kubaki kwa mtu, basi Bwana Mtume ndiye angekuwa ni bora kubakia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akimwambia kwamba ewe Bwana, ewe Mtume, wewe ni maiti na wao pia watakufa vile vile. Ukija kwenye riwaya ya Bwana Mtume ambayo ndio napenda zaidi kuizungumzia hii, yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Hijjatul Wadai aliwakusanya masahaba zake akiwaambia, inni yushaku an udaa au ushaku an udaa, pamoja na ikhtilafu za riwaya. Kwa hivyo mimi nina mashaka kwamba nitaitwa, mimi nina mashaka kwamba nitaitwa, fa ujibe, nitaitikia. Kwa hiyo Bwana Mtume anatuonyesha wazi, na riwaya ikamalizia fa inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti, na waachilia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu, watu wa nyumbani kwangu. Hizi ni ishara kwamba Bwana Mtume na yeye ataiaga dunia. Ndipo pale aliposema mshairi maneno mazuri akasema, lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyan wa baqiya. Lau dunia ingekuwa inadumu kwa watu wake, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leo angekuwa yuko hai na amebakia mpaka leo. Kama kuna watu walistahiki wasiondoke katika hii dunia, aliyestahiki abakie milele alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni funzo la kwanza mwanadamu, kama ameondoka Bwana Mtume ambaye ndiyo bora wa viumbe wote katika ulimwengu, basi tambua na wewe ipo siku nawe utaondoka katika uso huu wa dunia na hautobaki. Fanya unavyofanya, ishi kwa kiburi utakavyoishi, ishi kwa majigambo na majivuno ukijivunia afya na mengineyo utakavyoishi, lakini tambua kwamba ipo siku mwili wako utakwenda kufukiwa na ardhi na utakwenda kulipwa katika yote yale ambayo umeyafanya. Mazingatio ya pili ni mambo mafupi tu kwa yale ambayo yalitokea katika siku ambayo Bwana Mtume ameumwa yuko kitandani. Riwaya zilizopokelewa juu ya raziyatu yaumul khamis katika vitabu sahihi ikiwemo Sahihi Bukhari wa Sahihi Muslim na vitabu vinginevyo, zikielezea tukio la Alhamis. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko kitandani aliwaambia maneno yafuatayo. Aliwaambia, nipeni kalamu na karatasi, aktub lakum kitaban, niwaandikie maandishi, in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di abada, niwaandikie maandishi, kama mtashikamana nayo hamtopotea milele. Watu walipotaka kumpa kitabu na kalamu na karatasi, akatokea moja katika masahaba Umar ibn al-Khattab akasema, musimpe Mtume, hakika Mtume anaropokwa. Hii ndivyo ilivyo, kwa sababu kuna baadhi ya riwaya kama zilizokuja katika Muslim kwamba faqala rajulun faqala sahaba ma qala Umar annahu yahjur, akasema masahaba vile alivyosema Umar kwamba Mtume anaropokwa. Fala ai hal, ikatokea furugu mpaka Bwana Mtume akawatoa akawaambia, qumu anni.
Ondokeni, la yambaghi indi tanazuh, haifai kwangu kuzozana. Watu wakaondoka. Ikawa Bwana Mtume amezuiliwa kuandika maneno ambayo lau watu watashikamana nayo hawatopotea baada yake. Hii ni ufupisho wa mambo ambayo yalitokea wakati Bwana Mtume yuko kitandani, ni mgonjwa. Kisha tuje kwenye usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nao ni mrefu na umezungumza mambo mengi sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihusia usia mrefu sana, lakini moja katika hayo akiwaambia asema, ya ayuhan nas, enyi watu, kullukum min adami, nyote mnatokana na Adam, wa Adam min turab, na Adamu anatokana na udongo. Ayuhan nas, anawaambia enyi watu, hakika mimi nitaondoka, na kama nitaondoka mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu. Hablun mamdudun minas samai ila al-ard, wao ndio kamba iliyonyooka kutoka mbinguni kuelekea ardhini. Kisha akawaambia fandhuru kaifa takhlufuni fihima, angalieni vipi mtakuja kunikhalifu, angalieni vipi mtafuata katika vizito viwili hivi. Huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaondoka, amehusia usia mrefu kuhusiana na undugu na umoja na mshikamano. Kisha akahusia kwamba anawaachia Waislamu wakati anaondoka vitu viwili vituongoze, ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ituongoze na watu wa nyumbani kwake, ndio aliyowaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wawe ndio mwongozo wetu. Ndugu zangu, msiba na kifo cha Bwana Mtume ni msiba ambao hakuna mfano wake. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ana maneno anasema mazito, akisema, akizungumza katika hali hii ya kuondoka kwa Bwana Mtume, usije ukachukulia ni jambo la kawaida. Asema, laqad inqata'a bimautika ya Rasulallah, laqad inqata'a bimautika ma lam yanqati' bimauti ghairik, yamekatika kwa kifo chako wewe Mtume mambo ambayo hayajawahi kukatika kwa kifo cha mtu mwingine yoyote. Sasa fikiria kwamba ni msiba wa namna gani huu, ndugu zangu. Leo Waislamu tumekuwa tumesahau kitu hiki, wala hatuzungumzi ni lini Mtume amefariki dunia, kwa sababu tumechukulia ni hali ya kawaida. Lakini jua kwamba kama kuna kifo ambacho kilikuwa ni kifo ambacho ni cha hasara kwa waliobaki, hakutowahi kutokea katika ulimwengu kama kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakutowahi kutokea kifo ambacho ni hasara kwa walimwengu, kwa watakaobakia, kama kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akisema Amirul Mu'minin, laqad inqata'a bimautika ma lam yanqati bimauti ghairik, yamekatika mambo ambayo hayajawahi kukatika kwa mauti ya mtu yoyote yule. Minal wahyi, kwanza wahyi umekatika. Fikiria sasa mawasiliano baina ya wanadamu na Mwenyezi Mungu kupitia mtume yoyote yule hakuna tena. Wanubuwa, utume umekatika pale, hakuna mtume mwingine atakuja baada yako wewe. Watu wanaondokewa na mtu ambaye akiondoka yeye hakuna mtu wa cheo chake atakuja kuwepo tena katika dunia. Min alwahyi wanubuwa wa akhbaru sama, habari za mbinguni sasa zimekuwa zimekwisha. Maana yake zilizokuwepo ziandikwe, zihifadhiwe, zitunzwe na zifanyiwe kazi. Ndugu zangu Waislamu, tumeghafilika juu ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nacho kilitokea tarehe 28 katika mwezi wa Safar, yani mfungo tano, tarehe 28 katika mwezi wa Safar, yani mfungo tano. Anasema mshairi, ya man dufina fil ardi a'dhamuhu au fil ka'i a'dhamuhu fataba min tibihinna alka'u wal akamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu walkaramu. Ewe uliozikwa katika ardhi ikawa ni ardhi bora kwa mtu ambaye amezikwa, naitoa nafsi yangu fidia kwako, kwa sababu nitakuwa nimepata faida kubwa sana na imepata faida ardhi ambayo umezikwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.